Klabu yetu ya Young Africans Sports Club tuko hapa Mbeya na tuko Mbeya hapa kwa ajili ya mchezo wa pili wa ligi kuu ya NBC ambao utafanyika siku ya leo baadaye saa 10:15 na utacheza mchezo huu dhidi ya klabu ya Mbeya City. Lakini kama ilivyo ada na desturi ya klabu yetu kwa kushirikiana na GSM Foundation, leo tena hapa Mbeya tumepata bahati ya kukitembelea kituo cha Bibi Aisha, na wenye kumbukumbu hii itakuwa ni mara ya pili kwa klabu yetu Young Africans kukitembelea kituo hiki hapa Mbeya, na tumekuja hapa kuhakikisha kwanza tunawasalimia watoto hawa ambao wako hapa kwenye kituo cha Bi Aisha, lakini la pili kwa kushirikiana na wenzetu wa GSM Foundation tunawapa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kiweze kuwasaidia na wao. Kwa leo uongozi wa Young Africans ambao umekuja hapa tumeongozwa na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said, lakini sambamba na rais engineer tunaye pia mjumbe wa kamati tendaji ambaye ni Alex Ngai. Sambamba na Alex Ngai tunaye pia mkurugenzi wa masoko na wanachama kaka yetu Ibrahim Samuel. Tunaye pia mratibu wa klabu yetu Hafidh Saleh, lakini pia tunaye mratibu sasa wa shughuli za wanachama hapa Mbeya mzee wetu Castella, pamoja na viongozi wengine na wanachama mbalimbali ambao tumeambatana nao kuja hapa. Kwa kipekee kabisa, kabla sijamkaribisha upande wa uongozi wa Young Africans, ningeomba mwakilishi kwa upande wa kituo cha Bi Aisha aje atusalimie na atueleze toka mara ya mwisho tulipokutana, kama kuna mabadiliko yoyote na kama kuna chochote ambacho mngetamani kwa wakati huu tena kueleza uongozi wa Young Africans, wakati ndio huu. Karibu sana mama yetu uweze kuzungumza na waandishi. Hizi nikushikie tu au shika tu? Shika basi.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Jamila Mwankemwa, ni katibu wa Bi Aisha Foundation. Tunashukuru sana kwa ujio wenu kwa mara ya pili, na tumefurahi sana kwa ujio wenu na upendo wenu. Bi Aisha Foundation ni kituo ambacho kilianzishwa siku nyingi na kilianzishwa tu kienyeji, lakini tangu mwaka jana tumekisajili, kimekuwa kituo rasmi. Kwa sasa tumesajiliwa kwenye serikali. Kituo chetu kina jumla ya watoto 26. Katika hao 20 ni watoto wa kiume na 6 ni watoto wa kike. Watoto wetu katika hao watoto 21 wanasoma, lakini watoto watano bado hawako shuleni kwa sababu mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu, mje tena na tena, maanake hii ni mara ya pili, lakini tunadhani sio ya mwisho. Tungependa kuwaona tena. Kuja kwenu tunafarijika sana. Kituo chetu bado kipo kwenye zile harakati za kutafuta wafadhili kwa ajili ya ujenzi wa jengo. Tumepata mfadhili wa kutucholea ramani ya jengo letu la kituo. Tuna jengo la ghorofa moja tunatarajia kulijenga, lakini tunapenda kuwaomba Young Africans mkishirikiana na GSM, na leo viongozi wenu wapo hapa, basi mtufikirie kutupa msaada huo tuweze kujenga jengo letu. Maana yake mazingira kama mnavyoyaona, mazingira watoto wanaishi ndio vizuri, lakini mazingira kusema kweli hayaridhishi kwa maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu katika hilo hasa hasa. Mambo mengine kama mnavyoendelea kutusaidia na wafadhili wengine, basi tutoe shukrani zetu za dhati kwa sababu mmetusaidia sana na mnaendelea kutusaidia, na hata salamu zenu tu mnavyotupigia simu tunashukuru sana, tunafarijika kwa ujio wenu. Kwa niaba ya Bi Aisha Foundation nitoe shukrani zetu za dhati na niwaombe muendelee kuja tena na tena, na tunawakaribisha Bi Aisha Foundation. Karibuni sana.
Asante sana kwa maneno mazuri mafupi ambayo yamejitosheleza. Ameeleza historia, maneno kutoka klabu ya Young Africans, na kwa kuwa mratibu wetu Hafidh Saleh yuko hapa, Na utatuongoza baada ya kupata dua fupi kutoka kwa watoto wetu, kwa sababu na sisi pia klabu yetu Young Africans, wadogo zangu, inahitaji pia dua zenu. Tupo kwenye mashindano, tunahitaji muombee wachezaji wetu, muombee makocha wetu, muombee viongozi wetu, lakini pia muombee pia wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane, tuweze kuleta mafanikio kwenye taasisi hii. Kwa hiyo kabla hatujakwenda nje kupata picha na kukabidhiwa hiko ambacho Club Young Africans kushirikiana na GSM Foundation wamekiandaa kwa siku ya leo, ningeomba ambaye ameandaliwa kwa ajili ya dua aje hapa tusomee dua, na inshallah Mwenyezi Mungu awe mwenye kujalia dua hii iwe na manufaa makubwa kwa leo na kwa msimu mzima. Msoma dua ndio huyu amelala. Sasa leo mechi ngumu. Haya, njoo baba. Msoma dua kalala. Aya, tuende kazi.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa azabad din wa azabal qabri wa azabal qiyamah wa sallallahu Muhammadi wa alihi wasahbihi wasallam.
Amin rabbil alamin. Imenyoka hiyo. Hii imenyoka. Hii hutaki kuongeza chochote kwenye hii dua. Ukiongeza nukta tu umeshaharibu.